Yesu anapomwambia mwanamke Msamaria kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 fungu la 23 mpaka 24, anapoelezea uzito wa ibada anasema, lakini saa inakuja nayo ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unayetazama ukiwa nyumbani ni eneo lako la ibada. Unayesikiliza upo kwenye daladala, hilo ni eneo la ibada. Mungu haangalii eneo, anaangalia moyo. Japo maeneo yana umuhimu katika muonekano wa nje, lakini ina maana gani kama una eneo zuri la ibada lakini moyo wako haujaandaliwa? Mungu anawatafuta watu ambao watamwabudu Baba, watamwabudu Mungu mwenyewe katika roho na kweli. Roho na kweli. Tusiweke msisimko, tusiweke hali ya kibinadamu zaidi, tuweke hali ya roho, lakini na kuzingatia kile ambacho Mungu anamaanisha katika maisha yetu.